Tauhida Shaban Jabu, kaimu afisa uhusiano kutoka Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar. Tupo hapa katika maonyesho ya biashara ya kimataifa. Lengo la kushiriki maonyesho haya ni kuonyesha jinsi gani mamlaka kupitia vyuo vyake kazi zake zinazofanya. Karibu katika banda letu uone ni nini mamlaka imefanya na nini mamlaka imekuja kuonesha, especially tunazungumzia masuala mazima yale ya ubunifu ambayo yanapatikana katika vyuo vyake. Asante, mafunzo ya amali ni ajira tosha.
Kwa jina naitwa Musa Abdalla Musa, nasoma fani ya Auto Electric au umeme wa magari kutoka chuo cha Amali Mkokotoni. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuelezea deleto ambayo inaitwa Auto Electric Training Board. Ni bodi ya kujifundishia wanafunzi katika fani ya auto, na hapa tumeunga baadhi ya saketi ambayo zinaitwa, kuna saketi ya lighting system, alafu kuna saketi ya starting system, kuna na saketi ya auto au sound system. Tukianza na light system, kuna saketi za stop light, ni taa hii ambayo taa hii inamwezesha dereva kutambua dereva mwenziwe kama anasimama au anapunguza mwendo. Na taa hii switch yake sana huwa ina operate katika mguu wa breki ambayo tumedesign ni kwamba ni huu hapa mguu wa breki, ukibonyeza hapa ina operate. Alafu kuna socket ya taa ambayo ni za mbele, kuna taa ya low and high, natumia kwa mkono ambao unaitwa combination switch. Kama unavyoona hapa ninavyo operate kwamba ukipeleka huu unapata taa hii hapa ya low and high. Alafu kuna turn left and turn right. Kama unavyoona kioperate inawaka indicator ya kushoto, alafu kioperate na indicator ya kulia pia inafanya kazi. Alafu kuna dashboard. Dashboard inamwezesha dereva kumpa signal za gari yake, taarifa ya gari zote. Kama unavyoona hapa kuna check engine, kuna taa za betri, kuna level, oil level. Taa hizi zinampa signal dereva kutambua hali ya gari yake, na ukiziona taa, baadhi ya taa hapa, unatakiwa gari uweke pembeni au upeleke kwa fundi moja kwa moja. Saketi hizi wanajifundisha wanafunzi kwa kutumia saketi tofauti tofauti. Unapewa saketi kule baada ya kupata theory, unapewa saketi, mwanafunzi anakuja hapa kuoperate mwenyewe kwa kutumia mkono wake, kwa kutumia practical kwamba hizi zinatoka hizi. Kwa mwanafunzi akija hapa inamsaidia kuoperate na kupata kazi na uzoefu kabla kufika kwenye magari. Pia tumeunga hapa, unaweza hata ukaconnect simu, pia unaweza kutumia kwa redio tofauti tofauti kama Spice Radio, Bomba Radio, pia ina operate. Kinasaidia kutizama tatizo katika gari ambazo ni gari za umeme. Endapo kama nilivyokuambia hapa, dashboard yetu na mtaarifu dereva kwamba gari yake ina tatizo fulani, kwamba mfano taa check engine. Check engine ni taa ambayo inahusiana na engine. Engine mna sehemu tofauti tofauti, imekusanya vitu tofauti tofauti, kwamba kiendapo kitu kimoja au system moja ikiharibika kule, itakutaarifu dashboard kwamba check engine, kwa taa ya check engine kwamba engine yako ina shida, na huwezi ukaenda moja kwa moja kwenye engine kutokana na kuna vimekusanyika vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima utafute OBD ambayo inapatikana kwa mafundi, na mafundi wa Zanzibar ni wachache sana wanao mashine hii. Kwa ukienda hii mashine unaweza ukachomeka kwenye sita dereva, kwenye mguu wa breki pale juu pale pana connector ambayo ndo hii. Ukichomeka pale kuna connect, unaweka gari yako switch on, alafu na huku una connect katika mashine yetu ambayo ni OBD scanner. Ushe connect hii, unaifungua, Alafu kuna maelezo hapa lazima ufuate, kwamba lazima ujue ni gari kampuni gani, ujue jina la gari, VIN number, mwaka gari ulipotokea. Baada ya hapo mashine yenyewe inaskani na inakuleta taarifa kamili. Pia inasaidia kufanya kazi kwa muda mfupi. Inamsaidia fundi kufanya kazi kwa muda mfupi na inamsaidia fundi kufanya kazi kwa uhakika zaidi. Na ushauri kwa vijana kwamba wasikae mtaani, waje wapate fani hii. Na kama unavyoniona mimi nimeanza sijui lolote, lakini mpaka sasa hivi unavyoliona hivi lote nimeliungamia hapa, na hii mashine naweza kuskani na nikajua shida iko wapi na nikakutatulia. Kwa hiyo vijana wajitahidi kufika vyuo vya amali wapate ujuzi tofauti tofauti.
Vitu vya useremala vinavyochongwa katika chuo cha mafunzo ya amali Mwanakwerekwe. Katika idadi hiyo vipo vitu vingi tofauti, tukiwa tuna milango ya Zanzibar Door. Hii ni mfano ambao ni wa Zanzibar Door. Hii ni modo. Tunaweza kutengeneza mlango mkubwa wa saizi yoyote na kuweza kutengeneza aina yoyote ya mlango wa Zanzibar Door. Hizi ni modo tu zilizokuja nazo hapa, lakini pia kuna kazi nyingine ya makasha yapo unayoyaona ya asili ya zamani ya kuweza kuweka vitu tofauti tofauti, angalau document ama vitu vingine vya kuweza kuhifadhi, kwa sababu unapotumia unaanza kutumia hotpot. Tunasema hotpot la kawaida, lakini kuna sahani yake, kuna bakuli lake la mchuzi, pia kuna gilasi. Hivi vyote unaweza kutumia kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Pia si hili tu, tunafundisha kabisa kufanya hivi vitu na kufanya mafunzo yetu ya useremala. Aina zote za kazi za useremala tunafanya na tunafundisha, zikiwemo za ujenzi kwa ajili ya useremala, zikiwemo kazi nyingine za furniture, zikiwemo kazi nyingine za kuweza kufanya kwenye mambo ya ujenzi. Hizo ni kazi za useremala zote tunazojumuisha. Qualification au vigezo ya kuweza kuingia chuoni kwetu ama vyuo vya mafunzo ya amali kwa ujumla, uwe umemaliza form 4, angalau uwe na D2 na kuendelea juu. Hivyo ni vigezo vya kuweza kuingia katika vyuo vyetu. Na fani zilizopo zipo fani nyingi, tunakaribisha vijana kwa ajili wasiweze kukaa maskani wakaweza wakapotea ama wakafanya tu maskani, lakini utakapo kujifunza ujuzi kabisa, ule ujuzi utakukomboa na utaweza kukufanyisha kazi za kawaida, ama uweze kuajirika ama kuajiriwa. Hiyo ndo kazi zaidi ya mamlaka mafunzo ya amali. Kwa Mwanakwerekwe tunatoa kozi 5 kwa sasa hivi, ikiwemo useremala, ushoni, ICT, electronic pamoja na umeme. Hizo ni fani tunazotoa Mwanakwerekwe. Lakini zipo fani zaidi tunatoa Mkokotoni na nyingine tunatoa Makunduchi. Jumla kwa mamlaka mafunzo ya amali wanatoa fani zaidi ya 22.
Naitwa Ishaka Alikombo, natokea fani ya plumbing, chuo cha amali Mkokotoni. Kwa hiyo tumekuja hapa Nyamanzi kwa ajili ya kuonyesha mambo yetu ambayo tulikuwa nayo kwenye vyuo vyetu vya amali. Katika mfumo wangu mimi nimekuja na mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya mtandao ambao unaitwa Smart Irrigation System. So tumekuja kuleta hii katika maonyesho haya ili kushajihisha, kuelimisha na kufurahisha pia watu ili wapate kujajifunza katika vyuo vya amali. Mfumo huu tumetengeza kwa ajili ya kurahisisha wafanyakazi, wakulima na hata watu ambao wa kawaida ambao wana bustani zao au makonde yao. So mfumo huu utawasaidia sana. Haina maana kwamba tena sasa hivi kuchukua madoo na kwenda kumwagilia au madumu kwenda kumwagilia kwenye bustani zao au kwenye konde zao. Hivi sasa watakuwa wametulia chumbani kwake mtu au wametulia ofisini, ana switch on kwenye simu yake, kwenye app ambayo tupo nayo kwenye simu na kuswitch off. So ye mwenyewe atataka mwenyewe kwamba nataka imwagilie kwa saa fulani au kwa dakika fulani. Atatega mwenyewe dakika zake ambazo anazihitaji kwamba anahitaji dakika fulani mpaka dakika fulani, ata switch on. Kwa hiyo aki switch on, dakika zile ambazo amezitega ita switch off yeye wenyewe. Kwa hiyo haina maana kwamba upo karibu, hata upo mbali pia ina operate na inaruhusu imwagilie kwenye bustani au kwenye shamba lako. Haina maana kwamba lazima uwe Zanzibar, hata kama upo nje ya nchi unaweza kuoperate na kuoperate kwenye bustani yako au shamba lako ikamwagilia uzuri kama unavyotaka wewe mwenyewe. Sisi tunafundishwa na tunaweza tukafunga pia. Mtu akihitaji anaweza kutupata chuoni, chuo cha amali Mkokotoni.
Tunaweza kumfanyia kama anavyotaka yeye mwenyewe kwenye bustani au kwenye shamba lake. Haimaanishi kwamba shamba dogo tu, hata kama shamba kubwa pia inaweza kuoperate kama anavyotaka yeye mwenyewe, heka 2, heka 3, hata heka 5 pia.